Nikwambia wewe umejitawazia panga na sasa wakati umewadia. Nilikupa ukuu, nikakupa kila kitu, lakini umenigeuka. Sasa nataka nikuonyesha kwamba mimi ni mkubwa zaidi yako.
Usiseme wewe ni mkubwa. Unaweza ukawa mkubwa alafu ukawa mkubwa jinga. Hauna cha kuniambia wewe.
Ah, wewe ni jeuri, si ndio?
Ndio.
Edo,
Naam.
nisikilize nikwambie.
Ndio.
Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, utaweza.
Sawa.
Naomba nikusomee maandiko katika kitabu cha Isaya, Isaya 41, tuanzie mstari wa 10. Hapo kuna neno Mungu anakuambia wewe, moyo wako una hofu, kuna vitu unaogopa. Sasa hebu nisikilize neno kwa makini. Hii ni Isaya 41, kwanza tuanzie mstari wa 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakushika kwa mkono wa kulia. Si umenielewa?
Nimekuelewa mchungaji. Kwa hilo nipo tayari, maana nimechoka.
Nadhani umeyasikia maandiko kutoka kwenye hiki kitabu. Amesema kabisa usiogope, si ndio?
Ndio.
Wala na mimi nakwambia usiogope, maana wewe sio wa kwanza kubadilika kutoka kwenye njia mbaya kwenda kwenye njia nzuri.
Amina.
Wapo watu walikuwa ni wavuvi wa samaki, Mungu akawabadilisha wakawa wavuvi wa roho za watu. Wapo wachawi, lakini leo wapo wanahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kubadilika, sawa?
Mimi nimekuelewa.
Kijiji kimeokoka, waliniona kama mgeni, hawakujua nimetumwa. Nimebeba nuru, nimebeba wokovu. Watoto walilia, wagonjwa wakapo. Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu.
Mchungaji?
Oh, rafiki yangu, mbona sijakuona kabla? Okay, sio kesi. Najua utakuwa umekuja kwa ajili ya kuniletea majibu mazuri kwamba umekubali kuamini, umekubali kuokoka, umekubali kumrudia Bwana Mungu wako, si ndio?
Hapana. Kwa leo sijaja hapa kujadili au kuzungumzia jambo lolote kati ya mimi na wewe. Isipokuwa kilichonileta hapa kwa leo ni kukuonya wewe. Otherwise, ikiwezekana kukuua kabisa. Umenielewa?
Kuniua? Labda nikwambie kitu kimoja. Maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 ananipa tumaini.
Hakika sitakufa ili niyasimulie matendo ya Bwana. Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua madhara ya kuendelea kuishupaza shingo yako? Mimi siogopi maadui, siogopi maadui, maana neno la Mungu linasema adui zangu wajapo kwa njia moja atawatawanya kwa njia saba. Mimi siogopi maadui. Tena ungejua mapema, hata ungebadilika ukabadili mienendo yako. Unajua madhara ya kuendelea kung'ang'ania dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Badilika.
Si ulitaka kushindana na mimi? Inuka tushindane leo.
Kwisha jeuri yako.
Unahisi hiki kinachokuambia kwamba mimi naigiza? Mimi nakwambia uhalisia. Acha dhambi ili umrudie Bwana Mungu wako. Unajua madhara ambayo atakwenda kukupata baadaye? Unajua haya ambayo unayafanya mwisho wake ni nini? Nakupenda sana, hata Mungu anakupenda sana. Badilika leo, nafasi bado ipo.
Basi ishie hapo hapo, imetosha. Imetosha, ishie hapo hapo. Sasa leo nataka nikuonyeshe na kuteketeza.
Oh, kumbe na wewe ni mchawi, si ndio? Wachawi mwisho wao ni katika ziwa liwakalo moto. Mimi siogopi, ninao ulinzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita malaika wa vita. Baba, naita mapigo yaliyompiga Farao. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naita nguvu, naita power, naita mamlaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakemea nguvu za giza, nakemea nguvu za giza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za kichawi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fire. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, moto, moto. Baba, katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Yesu Kristo, asante kwa kunishindia.
Wewe nikikuacha kwa jinsi ulivyoweza kunipazia sauti za ajabu, utanisumbua. Hivyo basi leo lazima nikuteketeze na kumaliza.
Mzee, sikiza nikwambie. Hiyo michezo unayoifanya mzee wangu, mimi naijua. Eh? Naijua. Sasa sijui nini unataka. Hebu sema shida yako.
Shida ngoja nikuonyeshe.
Inauma eh? Nilijua tu mzee. Jichunguze. Nyanyuka twende kazi.
Haujashinda vita. Hapo umenichokonoa. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni.
Sasa leo ndio mwisho wenu. Na nyinyi ndio mmesababisha mimi nisipewe ukuu. Sasa basi, damu yenu leo lazima ninywe ili niweze kupata ukuu. Na baada ya hapa anayefuata niyo mchungaji.
Hapana! Hawakustahili adhabu. Niue mimi.
Nakwambia hivi. Wewe.
Niue sasa na mimi. Niue, niue.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu linavunja kila